Shule za kibinafsi katika kaunti ya Nakuru zimeandaa warsha ya michezo ya muhula wa tatu zikilalamikia kutohusishwa kamilifu kwenye mipangilio ya kalenda ya michezo ya Wizara ya Elimu. Na michezo hiyo ya riadha imehusisha zaidi ya shule 4 za msingi za kibinafsi na wanafunzi zaidi ya 1000 kupambana na kukuza talanta zao za riadha na michezo mingine. Wawakilishi wa shirika la riadha wakisema ni vyema kukuza talanta za watoto ambao ndio wanariadha watarajiwa. Wanafunzi watakaofuzu kwenye mashindano haya watashiriki kwenye mashindano ya riadha watoto ya dunia yatakayoandaliwa jijini Nairobi.
Just the government to set funds for this program because the kids in Kenya, they are so many, so it requires some funding so that the program can roll out in the right direction.
So if we start with this Young Talent Search tournaments for private schools first, we get them to realize that they have talents among them, they nurture those talents, then with time, they will be able to go and meet the ones who are in public schools. If I may add, maybe, the reason why we get more talents in public schools is because you'll find they are running to school, they are running 2 kilometers, they are running 5 kilometers to school. Our private school children are picked by the bus.
Na mashindano ya ubingwa Afrika katika michezo